Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuungana na familia ya Hatua TV na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Leo kuna taarifa ya majonzi kidogo. Ni taarifa ya kusikitisha inayoumiza mioyo ya walio wengi, ambayo ni vigumu sana kuaminika, japo inaweza ikawa ni rahisi kuitamka. Maumivu makubwa zaidi kwa familia ya Joseph Haule ama Profesa Jay, mmoja kati ya nguli wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, wenye heshima kubwa sana kutoka iliko toka Bongo Flava mpaka ilipo sasa. Ni watu ambao ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanastahili pongezi ya kupita kawaida. Profesa Jay ni moja kati ya watu ambao walianza mapema kabisa harakati ya muziki kipindi cha miaka ya 2000 na wamekuwa na heshima kubwa ya muda wote ambayo hata iweje haitaondoka katika mioyo ya watu. Sasa watu wenye mapenzi ya kutosha, wenye mapenzi mema na familia ya Profesa Jay wameumizwa sana na taarifa hii mbaya kabisa isiyovumilika na isiyo kuwa na chembe hata kidogo ya kusikilizika. Kabla ya taarifa hiyo, naomba nikuambie hiki kifuatacho. Nimeumia sana kuona Profesa Jay amerekodiwa akiwa mahututi na video hiyo ikisambazwa mitandaoni. Hii ni kiwango cha juu cha kukosa utu. Hata kama ni kutafuta pesa, si kwa ajili hii. Tujifunze kuheshimu utu kuliko fedha. Jiulize, angekuwa baba yako, ungemrekodi? Ikumbukwe kupiga picha hospitali bila kibali maalum ni kosa kisheria. Sera ya afya kwenye mabano Personal Health Information Protection Policy na sheria ya mtandao Cyber Crimes Act ya 2015 zinalinda faragha ya mgonjwa, patient privacy and confidentiality. Kwa hiyo aliyerekodi amefanya kosa kimaadili na kisheria. Kimaadili amemkosea Jay, familia yake na amewakosea Watanzania. Japo kosa hili halina adhabu, lakini linabeba laana kwa mhusika. Kisheria, kupiga picha eneo lisiloruhusiwa na kusambaza mitandaoni ni kinyume na sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015. Adhabu yake ni kifungo kisichopungua miaka 3 jela au fine ya thamani ya Kitanzania mashilingi ya Kitanzania milioni 5 au vyote kwa pamoja. Lakini je, nani amerekodi na kwa lengo gani? Wanaoruhusiwa kumuona Jay ni makundi matatu tu: watoa huduma wanaomhudumia, madaktari ambao ni wauguzi na ndugu zake, na viongozi wa serikali. Video imerekodiwa na mtu kutoka makundi hayo matatu. Hata hivyo, kundi la watoa huduma linabeba asilimia kubwa zaidi kuliko makundi mengine. Si rahisi kiongozi wa serikali ama ndugu yake kumrekodi. Uwezekano mkubwa upo kwa watoa huduma, madaktari na manesi, ambapo wapo naye muda mwingi. Kwa kuwa ICU kuna CCTV, na shauri wapitie footage, wataona ni nani aliyehusika kufanya tukio hili la kinyama. Kama ni mtumishi, achukuliwe hatua za kinidhamu na za kisheria. Hatua za kinidhamu ni kama kusimamishwa kazi na kufutiwa leseni kwa kuenda kinyume na kiapo chake cha kulinda siri za mgonjwa. Na hatua za kisheria ni kupandishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ya kurekodi na kusambaza maudhui yasiyofaa mtandaoni, kinyume kabisa na sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015. Akipatikana na hatia, na muomba hakimu asimpe faini au kifungo, bali amtandike vyote kwa pamoja. Atumikie miaka 3 jela na alipe faini isiyopungua milioni 5 za Kitanzania kama sheria inavyoeleza. Hii itakuwa fundisho kwa Wengine wote ambao wanadhani matatizo ya mtu ni furaha ama ni fursa ya wao kuuza habari. Ujumbe umeandikwa kiurefu zaidi na GJ. Sasa mara baada ya kusambaa sana kwa taarifa hizi, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imetoa ufafanuzi juu ya taarifa ambayo imesambaa kupita kawaida katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na hali ya Joseph Haule ambaye wengi tunamfahamu kwa jina la Professor Jay. Wao wamesema kwamba video iliyosambazwa mtandaoni hasa kupitia Mange Kimambi inamuonyesha Professor Jay akiwa katika chumba cha kupatiwa matibabu maalum. Wao wamesema uongozi wa hospitali hiyo ya Muhimbili hawahusiki na usambazaji wa video hiyo, na wamesikitishwa na picha hizo na wamesikitishwa kabisa. Nikusomea ujumbe ambao umetolewa kwa taarifa iliyotolewa kwa umma, imeandikwa: Wizara ya Afya, Hospitali ya Taifa Muhimbili, ufafanuzi wa taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ndugu Joseph Haule ama Professor Jay. Dar es Salaam, imetolewa Machi 10 mwaka 2022. Na nukuu ujumbe huu: kuna video imesambazwa na mtandao wa kijamii wa Mange Kimambi ikimuonyesha ndugu Joseph Haule, Professor Jay, ambaye anapatiwa matibabu katika hospitali ya Taifa Muhimbili Upanga. Uongozi wa hospitali unapenda kuutaarifu umma kwamba video hii haijarekodiwa na kusambazwa na hospitali. Tunahudumia wagonjwa takriban 3400 kwa siku, wakiwemo wananchi wa kawaida, viongozi wakuu wa serikali, wanasiasa na watu wengine, kwa kuzingatia taaluma, maadili, utu na faragha. Tumesikitishwa sana na tunalaani vikali kitendo hiki kilichofanyika cha mtu kurekodi video ya mgonjwa anayepigania uhai wake katika chumba cha wagonjwa wenye uhitaji uangalizi maalum, yani ICU, na kuzisambaza kinyume na taratibu za hospitali. Hiki ni kiwango cha juu ya kukosa utu na maadili. Tunatoa pole kwa mke wa Professor Jay, familia na jamii nzima iliyoguswa na tukio hili. Tunaomba wananchi na watumiaji wa hospitali ya Taifa Muhimbili, Upanga na Mloganzila kuendelea kuwa na imani na hospitali hii pamoja na kuheshimu taratibu za hospitali. Tunafuatilia kwa karibu tukio hili, ikiwemo kuwasiliana na mamlaka husika ili kubaini chanzo cha video hiyo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Imetolewa na Aminiel B. Aligaesha, mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma. Sasa hii imekosolewa na baadhi ya watu wakidai kwamba aliandika hii taarifa hakuwa makini, kwa sababu amekana kwamba hospitali haijahusika na utoaji wa hiyo video. Sasa ni nani ambaye anaweza akawa amehusika? Kwa mfano, moja kati ya wanaharakati katika mitandao ya kijamii Kumbusho Dawson, yeye ameandika kwamba huyu aliandika taarifa hii kwa umma amekunywa mbege, amelewa chakari, ndio akaanza kuandika hii taarifa. Shame be upon you. Kuna neno kalitumia hapo mkubwa akimaanisha aibu iwe kwake, sitopenda kulitumia. Anasema how can you keep isolate away from this upuuzi, kwamba unajitengaje katika huu upuuzi. So mtu alitoka huko mbinguni akarekodi video ICU kisha akapaa kwenda zake mbinguni, si ndio? ICU. Hivi huyu anaelewa maana ya ICU? Yes, ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekanusha ama wameipinga taarifa hiyo kwamba ni vigumu sana kwa taarifa kama hii hospitali isifahamu. Hivyo wengi wanailaumu hospitali na kwamba kuna umuhimu mkubwa sana, kuna haja ya kuifanyia uchunguzi ili kubaini mtu ambaye alihusika. By the way, si ungwana hata kidogo. Mtu yuko mahututi na anapigania uhai wake, lakini watu wakasambaza picha zake akiwa ICU. Moja kati ya vitu ambavyo wengi hawajasimama na Mange Kimambi safari hii ni katika taarifa hii ya Professor Jay. Wengi sana wameumizwa, lakini wakati mwingine tujaribu Kuwa na hali tu ya kawaida, kuvuta picha. Vipi hii hali ingejitokeza kwa upande wangu? Vipi hii hali ingekuwa upande wa familia yangu? Nini kingetokea? Ingekuwaje? Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kabla tujakimbilia pesa. Ni kweli tunahitaji kutengeneza hela, ni kweli tunahitaji kuonyesha kwamba kuna namna, kwa sababu najua mtu aliyetuma hii picha pia na kurecord hizi videos kwa vyovyote alilipwa chochote, kitu ambacho ni kinyume kabisa na sheria za afya na faragha ya mgonjwa. Mungu aendelee kumlinda Professor Jay. Dunia inamtizama, ulimwengu unamwombea. Mungu amrejeshe afya, lakini pia azidi kuganga mioyo ya familia na mke wake. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki Professor Jay arejee kwenye hali yake. Amen. Ungana nasi kwa kumwombea kwa kuacha comment yako hapo chini, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hii ni Hatua TV, with you everywhere.